Msichana alivaa kitambaa cha macho wakati wa mashindano ya kupikia. Alichukua kisu cha jikoni na kuanza kukata tofu. Kabla ya mtu yeyote hata kuitikia, tayari alikuwa amekata tofu laini kwenye nyuzi laini. Walionekana kama maua yanayochanua ndani ya maji. Hii iliwaacha wapishi wote waliokuwepo wakiwa wamepigwa na butwaa. Hawakuwahi kufikiria kwamba msichana ambaye alikuwa msaidizi wa jikoni tu angeweza kuwa na ujuzi wa ajabu wa kisu. Kisha msichana akamwaga mchuzi maalum juu ya tofu. Alibeba sahani kwa waamuzi. Mwanaume huyo alichukua kipande cha tofu na kukiweka mdomoni. Ladha iliyojulikana mara moja ilirudisha kumbukumbu za utoto wake. Ilibadilika kuwa miaka 20 iliyopita. Mwanamume huyo kwa bahati mbaya alikuja nyumbani kwa msichana huyo akiwa mtoto. Mwalimu wa msichana huyo aliona kwamba mvulana mdogo alikuwa akisumbuliwa na tatizo la ulaji, lakini msichana huyo alimtengenezea vyombo tofauti kila siku. Kwa mara ya kwanza alihisi furaha ya chakula kitamu, na baada ya muda walikuza kifungo maalum. Mvulana alimpa msichana mdogo pendanti yake kama ishara ya ahadi. Aliamua kumwoa atakapokuwa mkubwa. Msichana huyo alipokuwa akikua, mwalimu wake alitaka arithi cheo cha Mungu wa kupika, hivyo mwalimu akampa barua. Ujumbe ulipendekeza mkahawa ambapo angeweza kupata uzoefu. Msichana alikubali kwa furaha kwa sababu alitaka kuchukua nafasi hii ili kupata mvulana mdogo kutoka wakati huo. Lakini alipofika kwenye mgahawa, aliona safu ya wapishi wamesimama hapo. Alifikiri walikuwa pale kumkaribisha, hivyo akasonga mbele kuwasalimia, lakini mpishi mkuu alimdharau. Hata aliita usalama kumtupa nje. Lakini msichana huyo hakuwa tu mpishi mwenye ujuzi, pia alikuwa mtaalamu wa sanaa ya kijeshi. Aliwatunza kwa urahisi walinzi. Mpishi mkuu kisha akamtupia msichana huyo vase. Alikwepa haraka, lakini chombo hicho kiliruka kuelekea kwa mtu huyo. Katika wakati muhimu, msichana alikimbia mbele na kumwokoa. Lakini baada ya kuwa mbali kwa miaka 20, hakuna hata mmoja wao aliyemtambua mwingine. Wakati mwanamume huyo alipojua kwamba msichana huyo alikuwa akituma maombi ili kuwa mpishi, aliamua kumpa nafasi ya kumshukuru. Alimwomba atengeneze sahani ili kupima ujuzi wake wa kupika. Msichana huyo alipoingia jikoni na kuanza kutengeneza wali rahisi wa kukaanga, wapishi wengine walimcheka kwa sababu huu ulikuwa mgahawa wa hali ya juu ambao ulihitaji vyakula vya kupendeza na wali wa kukaanga ulionekana kuwa wa hali ya chini sana. Lakini msichana hakukasirika au kubishana. Alizingatia tu kutengeneza sahani kwa uangalifu. Hivi karibuni mchele wa kukaanga ulikuwa tayari. Wakati huo, gourmet katika mgahawa alilalamika kuhusu sahani zote za saini. Mpishi mkuu aliposikia hivyo, alitayarisha haraka sahani mpya ya kuhudumiwa, lakini msichana huyo aliona kwamba uwekaji huo haukufanywa vizuri. Alisema hivyo, ikilinganishwa na yake, ilikuwa duni sana. Kwa kushangaza, mpishi mkuu hakukasirika. Badala yake, alimwambia msichana atengeneze sahani sawa. Msichana alikubali kwa ujasiri, alizingatia wok na kuanza kupika mara moja. Sahani yake ilionekana kuwa ya kitamu zaidi kuliko ya mpishi mkuu. Hata seva, baada ya kuona sahani zote mbili, ilichagua kuchukua sahani ya msichana kwa mteja. Hii ilimkasirisha sana mpishi mkuu, lakini wakati gourmet ilionja sahani ya msichana, mara moja alitoa sifa ya juu. Alimwambia mtu huyo kuwa ni chakula bora zaidi ambacho amewahi kula. Kisha mtu huyo alionja sahani mwenyewe na ghafla akagundua kuwa inaweza kuwa imetengenezwa na msichana yule yule ambaye alikuwa ameahidi kumwoa akiwa mtoto.